Madiwani na wabunge wa upande huu wanachangisha watu, isipokuwa wanachangisha kwa hiari, sio kwa kulazimisha na mgambo. Mheshimiwa Spika, naomba hii niliweke clear. Lakini Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kurecognize mawazo yangu kuhusiana na hili swala, kwa sababu kuna watu wanachukulia kama tuna preempt au vitu kama hivyo, lakini no, tunachojaribu kufanya ni kuboresha, kwa sababu hata kama Wizara ya Afya wana sera kwa maana mipango, huwezi kuwa na mipango alafu fedha anazo mtu mwingine. Unaweza ukampigia simu kwamba bwana njoo na hizo fedha tutekeleze ile mipango, katikati akakabwa na zisifike kwako wewe mwenye mipango. Kwa hiyo tuna confusion. Mimi nafikiri labda kwa sababu sisi ndio bunge, Mheshimiwa Spika, labda ifike mahali sasa turudi tujadili upya kama labda hii system ya afya yote irudishwe kwenye mwamvuli mmoja, kwa maana kwamba yote iwe chini ya waziri wa afya, kwa sababu confusion ni kubwa sana. Ukiangalia hata kwenye ajira za madaktari, wengine wanaajiriwa na TAMISEMI, wengine wanaajiriwa na Wizara ya Afya, wengine wanakujiona kwamba ndio madaktari wa kweli, wengine sio madaktari wa kweli. Na hata linapokuja swala la kudai haki zao, wale walioajiriwa na Wizara ya Afya, Kigwangalla anajua alikuwemo humo katika harakati za madaktari. Wale wanaoajiriwa na Wizara ya Afya wakisema tusimame kidogo tukaze uzi serikali isikilize madai yetu, wale wa TAMISEMI hawagomi. Kwa hiyo tunaharibu hata umoja wa madaktari. Ili madaktari wawe pamoja, inabidi wote wawe chini ya mwajiri mmoja, waongee lugha moja. Nikirudi Mbeya, Mheshimiwa Spika, kuna swala la hospitali ya rufaa Mbeya, Mochwari. Nimepokea malalamiko kutoka kwa wafanyakazi wa mochwari hospitali Mbeya kwamba wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Kuna friji 15, lakini kwa zaidi ya miaka miwili sasa friji 9 hazifanyi kazi, zinazofanya kazi ni 6 tu, kiasi kwamba kama ikitokea ajali na miili mingi ikapelekwa, inabidi wana rotate, wanaweka mwili, baada ya muda ukipoa wanatoa, wanakuja wanabadilisha mwingine. That's too bad for big hospital kama hospitali ya rufaa Mbeya. Lakini pia hata wale wafanyakazi wanaofanya kazi mle katika mazingira magumu wana malalamiko sana kuhusiana na maslahi. Wananiambia wanatakiwa walipwe 150,000 kwenye postmortem, kwa maana daktari mtaalam pathologist anaitwa pathologist doctor, daktari mtaalamu anachukua 100,000, wale wanachukua 50,000. Lakini ile hela kuipata imekuwa kazi, na wale wa hospitali ya rufaa Mbeya kwa zaidi ya miezi 9 sasa hawapewi ile hela kwa namna mbalimbali, wanaambiwa sijui wamefoji PF3 zile ripoti za polisi. Inafikia mahali wanaambiwa ili kuthibitisha ndugu wa marehemu awepo pale aangalie. Sasa katika wenzetu labda wanaweza, lakini katika utamaduni wetu kukaa pale kuona ndugu yako anapasuliwa moyo nini kinatolewa, sidhani kama ni sahihi. Kwa hiyo tuangalie utaratibu wa kuthibitisha malipo yao ili hizi, kwa sababu kazi wanaofanya ni muhimu na ngumu. Lakini pia hawa wafanyakazi wa mochwari ifike mahali nao wapewe kozi, kama madaktari wanapewa kozi, manesi wanapewa kozi, na wafanyakazi isifike mahali unaenda kuchukua mlevi tu kwa sababu hana sensi ndio umpeleke mochwari akafanye kazi kwa kutumia ile hali. Matokeo yake ndio maana unasikia mwili wa Kilimanjaro umepelekwa Mbeya na mwili wa Mbeya umepelekwa Songea. Kunakuwa na mchanganyiko kwa sababu wale watu sio professionals wa ile kazi. Na kwa kweli katika nchi za watu mtu anayefanya kazi katika mazingira haya hata hela yake inakuwa ni nzuri sana ukiangalia nchi za wenzetu, kwa sababu watu wanakuwa wanatambua umuhimu wa kile kazi wanazofanya. Tukienda hospitali ya rufaa, kuna hili jengo la maabara ya kisasa tunaita jengo la mionzi. Jengo hili nimelisemea toka naingia bunge hili, ni hiki kipindi cha pili sasa. Toka nimeingia bunge hili kila wizara ya afya nikisimama nalisemea hili jengo, nikauliza hivi jengo hili limejengwa na Mwakyusa akiwa wizara ya afya, Mheshimiwa Mwakyusa mzee wangu, mnataka mpaka tena atokee waziri kutoka Mbeya ndio ile jengo limaliziwe? Lakini nashukuru katibu mkuu sasa hivi anatoka Mbeya, labda anaweza akaweka mkazo kidogo, kwa sababu haya mambo yapo, hatuwezi kuyakataa, haya mambo yapo. Sasa naomba sasa, naona imetegwa bilioni 5. Mimi nachoomba, naomba garantii ya waziri, naibu waziri na katibu kwa aliko, mkimpelekea majibu yatakapokuja, naomba garantii ya hii bilioni 5 ni fedha za ndani au za nje zile zilizokataliwa kwa sababu ya uchaguzi wa Zanzibar kuchakachuliwa. Naomba nipate na hizo pesa Guarantee, naomba guarantee kujua kwamba hizi fedha zije, lile jengo limalizike. Naambiwa bilioni 3 ni kukamilisha jengo, bilioni 2 kwa ajili ya vifaa, CT scan, MRI scan. Jengo lile likamilike ili sasa ile hospitali iongezeke hadhi na itapunguza hata influx ya wagonjwa kutoka eneo lile kuja Muhimbili, na mtapunguza ile heka heka ya kufunga ofisi iwe wodi, kwa sababu wagonjwa, influx ya wagonjwa ni wengi, wengine wanaweza wakaishia huko huko. Ndugu zangu, kuna swala la bima ya afya. Hospitali ya Rufaa Mbeya sasa hivi wanakusanya takriban milioni 500 kwa mwezi, kutoka milioni 70 sijui 80 huko nyuma. Shukrani kwa mkurugenzi aliyepita na aliyekuwepo sasa. Sasa nataka nijue katika hii 500 ni ngapi inabaki kwa hospitali ya Rufaa Mbeya kwa ajili ya kuboresha maslahi mbalimbali ya wafanyakazi, ikiwemo housing allowance za madaktari kama stahiki yao inavyotaka, ikiwemo on call allowance. Daktari mmekaa, amekuja kwa mbunge, labda mnaongea masuala mengine tu kama mwananchi, kama mwanachama wetu wa chama cha Chadema, lakini anapigiwa simu saa 4 usiku kwamba unatakiwa hospitali, kuna emergency. Akienda kule hakuna malipo yoyote. Sasa nataka kujua hii milioni 500 ni ngapi inabaki hospitali ya Rufaa Mbeya, na hata pia iende kwenye allowance kwenye mochwari ile ya Mbeya kwa wale wafanyakazi ambao wako frustrated kwa kweli. Mmoja akaniambia siku moja waziri alienda pale akamwambia waziri kwamba hivi ndivyo tunavyolaza wagonjwa kwenye mochwari, na bahati mbaya upate ajali ukifa, ukiletwa hapa nitakulaza chini na wewe ili uone uchungu kama utakuwa na sensi zozote. Sasa kama mfanyakazi anafikia kusema hivyo, hizo ni kauli za mtu aliyekata tamaa, na sio vizuri kuwa na wafanyakazi ambao serikali imewaajiri waliokata tamaa. Mwisho niseme, waziri, naibu waziri, katibu mkuu, tulieni. You are vibrant young ones, sister, you still energetic. Naomba sana tulieni, mshaurini Rais namna ya kutekeleza sera ya afya, sekta ya afya iwe bora. Msihofu, msiende kwa mizuka, maana tukisema mnaenda kwa mizuka wengine wanabisha, lakini hivi vitu vipo. Kwa hiyo msihofu, tulieni. Nilisikitika sana mimi binafsi kumuona katibu mkuu wa Wizara ya Afya amebeba stuli, amebeba meza eti anahamisha, wakati mimi niamini kwamba huo muda anaofanya hivyo wangeweza kufanya vijana, wako porters pale, wako vibarua pale Muhimbili, wangeweza kuhamisha stuli na draw, wakati waziri amekaa ofisini anapitia ripoti mbalimbali zikiwemo ripoti za mochwari ya Mbeya ambayo friji 6, friji 9 zimekufa, vifaa hazifanyi kazi. Angekuwa amekaa ofisini anafuatilia ripoti za nchi nzima badala ya kutumia muda muhimu wa mtu kama katibu mkuu msomi kubeba stuli. Asa ya kufunga ofisi iwe wodi, kwa sababu wagonjwa, influx ya wagonjwa ni wengi, wengine wanaweza wakaishia huko huko. Ndugu zangu, kuna swala la bima ya afya. Hospitali ya Rufaa Mbeya sasa hivi wanakusanya takriban milioni 500 kwa mwezi, kutoka milioni 70 sijui 80 huko nyuma. Shukrani kwa mkurugenzi aliyepita na aliyekuwepo sasa. Sasa nataka nijue katika hii 500 ni ngapi inabaki kwa hospitali ya Rufaa Mbeya kwa ajili ya kuboresha maslahi mbalimbali ya wafanyakazi, ikiwemo housing allowance za madaktari kama stahiki yao inavyotaka, ikiwemo on call allowance. Daktari mmekaa, amekuja kwa mbunge, labda mnaongea masuala mengine tu kama mwananchi, kama mwanachama wetu wa chama cha Chadema, lakini anapigiwa simu saa 4 usiku kwamba unatakiwa hospitali, kuna emergency. Akienda kule hakuna malipo yoyote. Sasa nataka kujua hii milioni 500 ni ngapi inabaki hospitali ya Rufaa Mbeya, na hata pia iende kwenye allowance kwenye mochwari ile ya Mbeya kwa wale wafanyakazi ambao wako frustrated kwa kweli. Mmoja akaniambia siku moja waziri alienda pale akamwambia waziri kwamba hivi ndivyo tunavyolaza wagonjwa kwenye mochwari, na bahati mbaya upate ajali ukifa, ukiletwa hapa nitakulaza chini na wewe. Yes, doctor. Daktari mtaalamu anachukua 100,000, wale wanachukua 50,000. Lakini ile hela kuipata imekuwa kazi, na wale wa hospitali ya Rufaa Mbeya kwa zaidi ya miezi 9 sasa hawapewi ile hela kwa namna mbalimbali, wanaambiwa sijui wamefoji PF3 zile ripoti za polisi. Inafikia mahali wanaambiwa ili kuthibitisha ndugu wa marehemu awepo pale aangalie. Sasa katika wenzetu labda wanaweza, lakini katika utamaduni wetu kukaa pale kuona ndugu yako anapasuliwa moyo nini kinatolewa, sidhani kama ni sahihi. Kwa hiyo tuangalie utaratibu wa kuthibitisha malipo yao ili hizi, kwa sababu kazi wanaofanya ni muhimu na ngumu.
Lakini pia hawa wafanyakazi wa mochwari ifike mahali nao wapewe kozi kama madaktari wanapewa kozi, manesi wanapewa kozi, na wafanyakazi isifike mahali unaenda kuchukua mlevi tu kwa sababu hana sensi ndio umpeleke mochwari akafanye kazi kwa kutumia ile hali. Matokeo yake ndio maana unasikia mwili wa Kilimanjaro umepelekwa Mbeya na mwili wa Mbeya umepelekwa Songea. Kunakuwa na mchanganyiko kwa sababu wale watu sio professionals wa ile kazi. Na kwa kweli katika nchi za watu mtu anayefanya kazi katika mazingira haya hata hela yake inakuwa ni nzuri sana ukiangalia nchi za wenzetu, kwa sababu watu wanakuwa wanatambua umuhimu wa kile kazi wanazofanya. Tukienda hospitali ya Wizara ya Afya, Kigwangalla anajua, alikuwemo humo katika harakati za madaktari. Wale wanaoajiriwa na Wizara ya Afya wakisema tusimame kidogo tukaze uzi serikali isikilize madai yetu, wale wa TAMISEMI hawagomi. Kwa hiyo tunaharibu hata umoja wa madaktari. Ili madaktari wawe pamoja, inabidi wote wawe chini ya mwajiri mmoja, waongee lugha moja. Nikirudi Mbeya, Mheshimiwa Spika, kuna swala la hospitali ya rufaa Mbeya Mochwari. Nimepokea malalamiko kutoka kwa wafanyakazi wa mochwari hospitali Mbeya kwamba wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Kuna friji 15, lakini kwa zaidi ya miaka miwili sasa friji 9 hazifanyi kazi, zinazofanya kazi ni 6 tu, kiasi kwamba kama ikitokea ajali na miili mingi ikapelekwa, inabidi wana rotate, wanaweka mwili, baada ya muda ukipoa wanatoa, wanakuja wanabadilisha mwingine. That's too bad for big hospital kama hospitali ya rufaa Mbeya. Lakini pia hata wale wafanyakazi wanaofanya kazi mle katika mazingira magumu wana malalamiko sana kuhusiana na maslahi. Wananiambia wanatakiwa walipwe 150,000 kwenye postmortem, kwa maana daktari mtaalam pathologist anaitwa pathologist rufaa. Kuna hili jengo la maabara ya kisasa tunaita jengo la mionzi. Jengo hili nimelisemea toka naingia bunge hili, ni hiki kipindi cha pili sasa. Toka nimeingia bunge hili kila wizara ya afya nikisimama nalisemea hili jengo, nikauliza hivi jengo hili limejengwa na Mwakyusa akiwa wizara ya afya, Mheshimiwa Mwakyusa mzee wangu, mnataka mpaka tena atokee waziri kutoka Mbeya ndio ile jengo limaliziwe? Lakini nashukuru katibu mkuu sasa hivi anatoka Mbeya, labda anaweza akaweka mkazo kidogo, kwa sababu haya mambo yapo, hatuwezi kuyakataa, haya mambo yapo. Sasa naomba sasa, naona imetegwa bilioni 5. Mimi nachoomba, naomba garantii ya waziri, naibu waziri na katibu kwa aliko, mkimpelekea majibu yatakapokuja, naomba garantii ya hii bilioni 5 ni fedha za ndani au za nje zile zilizokataliwa kwa sababu ya uchaguzi wa Zanzibar kuchakachuliwa. Naomba nipate na hizo pesa garantii, naomba garantii kujua kwamba hizi fedha zije, lile jengo limalizike. Naambiwa bilioni 3 ni kukamilisha jengo, bilioni 2 kwa ajili ya vifaa, CT scan, MRI scan, jengo lile likamilike ili sasa ile hospitali iongezeke hadhi na itapunguza hata influx ya wagonjwa kutoka eneo lile kuja Muhimbili, na mtapunguza ile heka heka. Madiwani na wabunge wa upande huu wanachangisha watu, isipokuwa wanachangisha kwa hiari, sio kwa kulazimisha na mgambo. Mheshimiwa Spika, naomba hii niliweke clear. Lakini Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kurecognize mawazo yangu kuhusiana na hili swala, kwa sababu kuna watu wanachukulia kama tuna preempt au vitu kama hivyo, lakini no, tunachojaribu kufanya ni kuboresha, kwa sababu hata kama Wizara ya Afya wana sera kwa maana mipango, huwezi kuwa na mipango alafu fedha anazo mtu mwingine. Unaweza ukampigia simu kwamba bwana njoo na hizo fedha tutekeleze ile mipango, katikati akakabwa na zisifike kwako wewe mwenye mipango. Kwa hiyo tuna confusion. Mimi nafikiri labda kwa sababu sisi ndio bunge, Mheshimiwa Spika, labda ifike mahali sasa turudi tujadili upya kama labda hii system ya afya yote irudishwe kwenye mwamvuli mmoja, kwa maana kwamba yote iwe chini ya waziri wa afya, kwa sababu confusion ni kubwa sana. Ukiangalia hata kwenye ajira za madaktari, wengine wanaajiriwa na TAMISEMI, wengine wanaajiriwa na Wizara ya Afya, wengine wanakujiona kwamba ndio madaktari wa kweli, wengine sio madaktari wa kweli. Na hata linapokuja swala la kudai haki zao, wale walioajiriwa na